Ziko. But kuna text, kuna siku ingine niliona text ya dem, like kuna venye walikuwa na flirt. Hii ilikuwa like tukianza relationship, akaniambia tu ni kuflirt, so sikushindania. So venye hiyo simu ilikuwa inalia, so nilikuwa na sense maybe ni huyo dem, na ndo maana hataki kushika. Ndo maana sasa nikaanza kumsuspect.
So calls zinakuanga usiku, mchana?
Usiku.
Oh, the moment umelala.
Yeah.
Now what about during the day? Kama anaweza kaa kwako for 2 to 3 days, what about during the day?
During the day sionangi hizo reactions. Yeah.
It's kind of weird. Kwani how strong is that love?
Nampenda, siwezi taka kumlose.
So you just want to know the other, we call her a side chick, I don't know. Si, 'cause sijaona mwanaume mwenyewe.
Yeah.
At least hatujapata side yake ya story. Unajua we can't judge. You might be the side chick, she might be the side chick, ama maybe there's no one. Ni wewe pekee. Una get? But definitely tutakusaidia hapo. So umesema hujui kwake, kitu ya kwanza. So okay, let me just nisaidie na namba yake atrackiwe hapa mbio mbio. Tujue uko ready tuende anytime.
Mimi niko ready anytime.
Sawa. Eka namba yake hapa. Hello guys, welcome back to True KTV. I'm your host Miriam, and I want first of all to say thank you to the Almighty for his protection. Ametulinda, amekuwa na sisi, and secondly, I can't forget to thank you, my fans, like for your encouragement, for your commenting, either positive or negative, we take it, you know guys. So today, here I am, and we have a guest, and I won't say much. Wacha atuambie what made her afike huku kwa ofisi leo. Let's listen to her, by the way, guys. So hi. Hey, you can introduce yourself.
My name is Millicent Waithera. Yeah, na nimekuwa nikiwatch show zenyu. Na leo nikasema nikuje hapa. Niwe kuna kitu imekuwa ikinisumbua. Yeah, about my boyfriend. Mwenye tumedate naye for 6 months. Yeah, na ni huyo boy like nampenda, nampenda sana. Na tulikuwa hata tuna plan tuoane. Yeah, so kuna vile nimekuwa nikimshuku shuku. Yeah, amekuwa akikuja kwangu. Anakuja kwangu tuna like anakuja kwangu hivyo. Tunalala. Anakaa hata siku mbili, anaenda. But kuna hii mwezi nimekuwa nikimshuku. Yeah, amekuja kwangu. Akaanza like kuna venye amekuwa akireact. Saa kuna siku tulikuwa tumelala, simu ikapigwa. Kupigwa hakushika. Sasa nikamuuliza mbona hashiki, akasema niachane tu nayo. Na hiyo kitu imekuwa ikirepeat na nikaanza kumshuku. Sasa nilikuwa nataka tu mnisaidie.
First of all, wacha ni kukaribishe tena kwa ofisi yetu, and I'm happy you are here. I'm happy at least unatufuatilia na umejua whatever we do. So according to you, your boyfriend comes kwako.
Yeah.
Haujui kwa boyfriend yako?
Sijui.
And you have dated like 6 months.
Yeah.
And how comes hujui kwake, mama?
Like huyo boy hatakangi ni like amekuwa tu akikuja kwangu, hatakangi nijue kwake. Na hata mi sijai kuwa interested pia kujua kwake.
Analipanga rent kwako akikuja hapo?
Halipangi.
Oh.
Nampenda sana ile design yenye like hata sitakangi like anipe do. Hata kunilipia nyumba. Yeah, juu nampenda.
Oh, that's true love.
Yeah.
So apart from Hiyo kuto kuchukua simu, what else inaweza onyeshana huyu boy ana cheat? Kwanza ako how old?
Ako anaenda ana turn 30.
Ana turn 30.
Yeah.
Do you have a kid together?
No, not yet.
Not yet. So how comes? Okay, let me not judge from hapo, but huyu boy nini ingine unaweza sema apart from kupigiwa simu akose kuchukua? Nini ingine
Hiyo kupigiwa simu ndio hiyo kupigiwa simu pekee.
Hiyo ndio inafanya umshuku.
No, juu unaona anakataa kushika, nikimwambia ashike, anakataa kabisa.
Not if ni business call ama?
Hapana, mi namwambia ashike, anakataa. Yeah.
Any other red flags? Because first of all, if mwanaume anakuja kwako na halipi rent, that is number one red flag. Number two, mmedate for 6 months na hujui kwake.
Yeah, sijui kwake. Yeah.
Do you know any brother, any sister?
I don't know anyone.
Ashai kuintroduce kwao?
Hajawahi.
Wow.
Nashindanga nikimwambia tuende, ananiambia nigojee, unaona? Like sasa mi nagojea juu nampenda. So mi natakanga nijue ile siku yenye nitakuwa ready, nitakuwa tu sawa juu nampenda na siwezi taka kumlose. Yeah. Na ndio maana tu natakanga tu like napenda tu akiwa karibu na mimi, akikuja hivyo kwangu.
Wow. I feel you girl, but najua lazima tukuwe na that evidence, yeah. Apart from kuchukua simu, this guy is cheating. Have you ever ushaienda through simu yake ukapata a weird text ama?
Text ziko. But kuna text, kuna siku ingine niliona text ya dem. Like kuna venye walikuwa na flirt. Hii ilikuwa like tukianza relationship, akaniambia tu ni kuflirt, so sikushindania. So venye hiyo simu ilikuwa inalia, so nilikuwa na sense maybe ni huyo dem. Na ndo maana hataki kushika. Ndo maana sasa nikaanza kumsuspect.
So calls zinakuanga usiku, mchana?
Usiku.
Oh, the moment umelala.
Yeah.
Now what about during the day? Kama anaweza kaa kwako for 2 to 3 days, what about during the day?
During the day sionangi hizo reactions. Yeah.
It's kind of weird. 'Cause, eh? So ulikuwa unatakaje kwanza?
Mi nilikuwa nataka mnisaidie. Mnisaidie like nijue tu ukweli. Nisikuwe ati nampenda na maybe huyo boy hanipendi. Unaona? Na mi ni yeye pekee tu napenda. So nilikuwa tu nataka kujua ukweli, nijue kama ana cheat.
Na what if upate ana cheat?
Nikipata ana cheat, kwanza sana sana naweza taka kujua huyo dem. 'Cause mi napenda huyo boy. Hata nikipata ana cheat, nitamsamehea.
Wa?
But tunaweza nini na huyo dem sana. Juu huyo dem ndo ana nini relationship yetu.
So nikuulize Milly, sa ukipata boyfriend yako ana cheat, unafuata mwenye ana cheat na yeye si udeal na huyu wako? We, kwani how strong is that love?
Nampenda. Siwezi taka kumlose.
So you just want to know the other, we call her a side chick, I don't know. Si, 'cause sijaona mwanaume mwenyewe.
Yeah.
At least hatujapata side yake ya story, unajua we can't judge. You might be the side chick, she might be the side chick, ama maybe there's no one. Ni wewe pekee. Una get? But definitely tutakusaidia hapo. So umesema hujui kwake, kitu ya kwanza. So okay, let me just nisaidie na namba yake atrackiwe hapa mbio mbio. Tujue uko ready tuende anytime.
Yeah, mi niko ready anytime.
Sawa. Eka namba yake hapa. Director, hebu saidiana hiyo simu nini mtrace namba. Muangalie mahali iko.
So you are very ready for anything like.
Yeah, I'm ready.
Na huwezi mwache ukipata ana cheat.
Siwezi mwacha cause siwezi taka kumlose.
How old are you?
I'm 22.
You are very young to a point utaenda kung'ang'ania mtu mwenye utampata na mtu mwingine. Very, very young.
But unajua sijui kuwa unanifeel. Like ushaipenda boy umemfanyia kila kitu. Unaona? Like hata sometimes kama hana kitu mi nimpe. Like unaona nampenda kabisa. Una feel. Sijui kuwa una feel.
Yeah, I'm getting you to a point where you have to love someone even if he is hurting you, you know?
Yeah.
They do say it's either some nini unafaa kupenda mtu in a distance. If you love this guy to that point, there's no need of you. Ashai kuambukiza any ugonjwa like
Ugonjwa kuna venye nimekuwa tu nikijishuku shuku. Naenda hosi. But hakuna kitu inapatikana sometimes. Sometimes naambiwa kuna magonjwa fulani.
UTI ama STI?
STI.
What? So uko very ready kukaa na huyu mtu hata kama anakuletea hizo maugonjwa.
Niko ready cause nampenda. Na nimefanya vitu mingi juu yake.
Uko na wazazi?
Yeah.
And how do they say about that? Sorry, I'm not judging you.
I have only my mother.
Wow.
Sijui mahali dad aliendanga.
Oh, sorry for that.
Yeah.
But Milly, so tell me, if umetibu ugonjwa, first of all, if we mwenyewe haucheat, si ndio? So it means the other partner ni amekupea hii ugonjwa.
Yeah.
So mama, you're going to risk your life upate ugonjwa, yet saizi upate unatibu maugonjwa, yet sahii twende tumpate ana cheat. How are you willing to go far for that guy? I would love to see that Prince Charming guy because he's very, very lucky. Oh,
Nampenda. And I'm ready for anything.
you're very ready for anything.
Yeah.
So tukifika pale tupate ana cheat, maybe tumpate kwa kitanda ama tumpate kwa bafu ama wherever we'll find them. So wewe utafeel aje kitu ya kwanza?
First of all, nitafeel tu vibaya cause nampenda. Unaona? Like naeza umia sana.
Na bado msamee muendelee.
Naeza msamehe lakini naeza taka tu kujua huyo dem.
Wow. Ehe, hiyo namba inashughulikiwa? Okay, so let's wait for some like 5 minutes tujue location yake, hata kama atakuwa kwa hoteli, wherever we'll go, hapo ndio tutampata. And I want to advise you chenye tu utaenda kupata, these are, sisi tunaenda tu kukuprovide ya ukweli. Ukipata tu ukweli, wewe ndio utajua venye utahandle hiyo ukweli, cause it means kama uko 22, you are old enough to make right decisions and make a decision where in the near future it won't affect you, cause right now tuseme ukimwi iko, magonjwa mingi ziko, and you know zingine haziponi. Still 22, still young, you have energy, you can do a lot. Before ufike that, you can do a lot, you get it? And you can get someone who can treat you better, better, way more better than this guy. Ama ni anakufanyanga hiyo hutaki kumwacha?
Like nampenda.
Unampenda ni, can you say something? Ashai ni anakufanyianga definitely, like tuseme this guy one day bought me a Mercedes, this guy bought me a land somewhere. Kama wewe saa zingine unamprovidianga, so
Ni first love na amenishow love kubwa sana.
Oh. Love hadi ya wewe akuje kwako na halipi na alale na atoke ama?
Yeah, nampenda tu.
Wow.
Amenishow love kubwa sana yenye sijaishowiwa na mtu mwingine.
Na siwezi taka kumlose.
Okay, let's pray and hope this guy is not cheating, 'cause girl, hata mi nashtuka. Inanishtua. Inanishtua sana. Wacha tu tuombe tukifika hapo. Bado oh, location. So location ya mtu wako right now ako Zimmerman. So I think map itatupeleka hadi hapo. Naona tu ako Zimmerman. I think itatupeleka hadi hapo. So do you have anything else to say before tutoke hapa twende?
Kitu tu naomba. Kitu tu naomba tu like niko tunakaa kuona huyo dem nini niko nayo. Nini ako nayo sina.
Alright.
Na nijue mbona bwanangu ana cheat na yeye.
Okay. So guys, we are heading to Zimmerman. Sorry to say the exact location, mahali huyo msee yako ndio imeniletea hapa. We are heading to Zimmerman to go and confirm where if Millie's man is faithful ama ni challenges wako nazo tu kwa relationship, but let's go. Twende.
Hi.
So tuko almost kufika. Umetense?
Nimetense tu kidogo. Omba tu Mungu.
Usimpate.
Usimpate. Nikimpata. Tamsamehe, but unajua bado kuna ile kukaa na mtu huwezi mtrust venye ulikuwa unamtrust hapo mbeleni.
Lakini si unajua ukisamehe mtu alikuwa ana cheat, atarudia the same same nini.
Let's hope acheat.
So tunafaa kuvuka.
Yeah.
Tuvuke. Eh, na huku kunakaa scary. Tuko 3 minutes away. Yeah.
Kumbe anatokanga mbali.
So guys, we are finally in Zimmerman. Na we have to cut off kidogo due to security purposes. Inakaa very weird place na kuna giza. Wacha tukate kamera ndio tukifika ndio tuwashe kamera. Wait, huyu ni sister yako?
Yeah.
Wewe ni sister wa huyu?
Yeah, she's my sister.
Babe.
Your sister?
Yes.
Babe.
Hebu ngoja.
Ah, babe.
She calling you babe?
Am I your babe?
Mbona nakuita babe?
Hebu ngoja.
Babe.
Hebu relax.